Kuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapomaliza kuzika na akafikia kiwango kama hiki, anawaambia masahaba zake, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, muombeeni msamaha ndugu yenu na mtakieni na mumuombee kauli thabit, kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Katika imani yetu tuliyokuwa nayo sisi Waislamu ni kwamba Muislamu au mtu yoyote atakayekufa na akizikwa, akishafikia hali kama hii, basi malaika wanakuja na kumkalisha kwa ajili ya kumuuliza maswali. Maswali makuu matatu ataulizwa na atayajibu maswali haya kwa mujibu wa imani na maisha aliyoishi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoa mwongozo wa kwamba tumuombee msamaha na tumuombee kauli thabit. Sasa tutafuata mwongozo huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu sisi tunayafanya mambo kwa mila ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nitaomba kwa ndugu wote tuliofika hapa tuitumie fursa hii adhima, tumuombee msamaha mzee wetu na tumuombee kauli thabiti aweze kuyajibu maswali yatakayomkabili. Kwa hiyo utasema kama ni kwa Kiarabu, Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bilqawli thabit, au utasema kwa Kiswahili, ewe Allah msamehe yeye na umpe kauli thabit. Pengine katika sisi akapatikana mmoja katika sisi dua yake ikakubaliwa, ikawa ni sababu ya kunufaika na dua hii. Kwa hiyo tuitumie fursa hii kwa sasa hivi. Huu ndio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotuachia tunapowazika maiti zetu. Mzee wetu Mzee Mwarizo, ghafara Allahu lahu wa rahimah wa thabbatahu bilqawli thabit, ameishi katika maisha haya ya ulimwengu kwa kadiri ya umri aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutashuhudia kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kheri kwa ile dhahiri ambayo inatudhihirikia sisi, kwa sababu yeye ni Muislamu, anasimamisha swala tano, na Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akafanya haji katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala iliyoko Makka, na mimi niliwahi kukutana naye. Kwa hiyo amefanya haji. Tunatarajia kwa hija yake hii ikawa ni hija mabrur na ni sa'i mashkur, tunatarajia hivyo ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, na kadhalika amali nyingine zote alizozitenda. Allah subhanahu wa ta'ala katika zile za kheri asijalie kuwa katika mizani ya wema wake siku ya Kiyama, na zimsaidie katika kabri yake, na yale mabaya ambayo yameyaingia kiubinadamu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni ghafurun rahim, amsamehe mzee wetu. Lakini pia tufahamu kwamba hii ni safari ambayo haimuhusu mtu mmoja. Sote tuna yakini ya kwamba iko siku tutaondoka duniani, iwe vyovyote itakavyokuwa, iwe umekufa kwa kuungua moto, umekufa kwa kuzama baharini, umeanguka, umekufa kwa ajali ya ndege, ya gari, vyovyote itakavyokuwa, lakini iko siku utakufa. Na hili kila mmoja anaamini kwamba kufa kupo. Lakini jambo ambalo watu wengi wameshindwa kulita tafsiri ya kisawasawa na kulifahamu ni nini baada ya kifo. Hapa ndipo utaona maisha ya watu yamebadilika kwa kufahamu au kutokufahamu kwamba kutakuwa kuna nini baada ya kifo. Kuna watu hawaamini, wanaona kwamba mtu akishakufa amekufa tu, na yeyote mwenye imani hiyo kwamba mtu akifa amekufa na hakuna lolote mbeleni linalomuelekea, huyo hawi Muislamu wa kweli, bali anakuwa ni kafirun billah. Muislamu wa kweli anatakiwa aamini maisha ya baada ya kifo, kwamba kuna maisha mengine mapya, na maisha yenyewe ndio haya yanaanzia hapa. Ukiingizwa kwenye kabri tu, ukishawekwa kwenye kabri yako kunabadilika maisha haya, yanakuwa ni maisha sio tena, unakuja uhai mwingine. Allah anakurudishia uhai, na wanakuja malaika, na malaika wanakuuliza kuhusiana na Mola wako. Watakuuliza malaika kuhusiana na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, na watakuuliza kuhusu dini yako. Maswali haya yatajibiwa kwa kadiri ya maisha ulioishi hapa duniani.
Yani vile ulivyoishi ndivyo utakavyojibu. Yani haitatokea hata siku moja muujiza wa kwamba mtu aliishi hapa duniani kafirin billah, au ameishi kuwa ni fajir fasik, hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, hana swala, hana saumu, hana chochote, ni mtu tu anaishi katika maisha yake anavyojiamulia yeye. Alafu akafika hapa akiulizwa maswali kuhusu Mola wake, awe ajibu sawa sawa kama inavyotakiwa. Kwa maana akatumia ujanja ujanja wake, pengine duniani ni bingwa, ni fundi wa kuongea, basi na hapa akautumia ufundi wake akaweza kujinasua kutoka kwenye mikono ya malaika. Hilo jambo haliwezekani. Wala sisi tulioko huku juu hatuwezi sisi tukatafuta ujanja wa kumnasua huyu. Kinachomsaidia ni dua zetu na amali yake. Ikiwa amali yake haitamsaidia, kama amali yake haikumsaidia, basi hakuna mtu mwingine atakayeweza kumsaidia. Na hivi anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi hasabuhu, yule ambaye imemchelewesha yeye amali yake, amali yake haikumsukuma kumpeleka mbele, kwa sababu ni dhaifu, hana amali ya kheri, basi hasabu yake, fakhari yake, nasabu na watu wake hawatamsaidia kitu. Kwa hiyo kwanza uwe na amali, uwe na kitu mkononi, kisha zile dua za watu na amali njema za watu ambazo zimethibiti kwamba hizo zinaweza kukusaidia, basi zitakusaidia. Kwa hiyo tufahamu hili kwamba tunatakiwa tubebe kitu mkononi. Utaulizwa kuhusu Mola wako, wewe unamjua vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah ana majina mazuri, ana sifa nzuri, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Na Allah ana majina mazuri. Kwa hiyo unatakiwa uyatambue majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake na muktadha wake. Ufahamu kwamba Allah ana sifa njema, walahul mathalul a'la. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa zilizotukuka. Ufahamu katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojieleza kwenye Qur'ani na kama alivyoelezwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah hujulikana kwa majina yake na sifa zake. Kadhalika umjue mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuisoma historia yake na tarikhi yake na kufuata mwenendo wake mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaulizwa, malaika watakuuliza, unasema nini kuhusu huyu mtu? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasema nini kuhusu huyu mtu? Ina maana kwamba je, ulimwamini? Uliyasadikisha aliyokuja nayo? Uliyafuata? Uliyafanyia kazi? Ambaye ni mnafiki hakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwenye kumjua shakhsia yake wala kufuata mafunzo yake. Atabaki atasema ha ha la adri. Atasema ha, hivi ndivyo anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atasema ha ha la adri, sijui mimi. Watamuuliza malaika, la daraita wala talaita, hukujua wala hukusoma. Yani wewe hukumsoma huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukuyajua mafunzo yake, hukuijua njia yake. La daraita wala talaita, hukujua wala hukufuata, hukufuata mwenendo. Kwa hiyo atapigwa kwa kibarango cha chuma na atabanwa kwenye kabri yake na ataishi maisha ya udhalili kwenye kabri yake ila yaumi yub'athun, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, na mbele yao kuna barzakh mpaka siku ya kufufuliwa. Na hapa pana mambo mengi sana. Kwa ndugu zangu katika imani, haya maisha na hizi starehe za dunia ni ndogo sana. Vijana wengi tumetumbukia katika uraibu mbaya kabisa. Hatukumbuki tauba, hatukumbuki swala, hatukumbuki chochote. Tunaona maisha ndio haya haya tu, lakini kwa ukweli kabisa sasa hivi hapa hata atokee mtu anampenda sana mzee Mwarizo, bali watoto wake hawawezi kukaa hapa kwamba mimi nitakaa hapa kaburini nilinda kaburi ya babangu, na hata akikaa haitamsaidia kitu. Na wewe ndio hivyo hivyo, tutakulaza hapa, tutaondoka sisi, itakokujia hapa ni amali, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo tujitahidini, tubadilike, tubadilikeni, tutoke katika hali tuliyokuwa nayo, tuende katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuteleza na kufanya madhambi na kufanya makosa ni tabia ya mwanadamu. Mwanadamu ndivyo alivyo, ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Lakini mwanadamu huyu amepewa mkononi kifutio cha kufuta. Mwanadamu anajulikana kwamba yeye ni mtu wa kukosea, ni khata, ni mwenye kunasibishwa na makosa, lakini Allah amempa kifutio mkononi, nao ni tauba. Ukifanya dhambi, ukitubia, yafutwa dhambi ile, waifuta mwenyewe maadamu uko hai. Mtume sala salam siku moja aliulizwa, anaambiwa, Rasulullah, mimi nafanya dhambi, je, nitaandikiwa? Akamwambia nilimuuliza, ndiyo utaandikiwa dhambi. Je, nikitubia? Akamwambia utafutiwa. Je, nikifanya tena dhambi? Akamwambia utaandikiwa.
Nikitubia itafutwa, nikifanya tena itaandikwa, ukitubia itafutwa. Kisha Mtume swalla salam akamwambia, la yamallu Allahu hatta tamallu, Allah hachoki, mtachoka nyinyi tu. Wewe mwenyewe utafanya madhambi utasema, ah, sasa bwana najiona mimi mnafiki sasa. Sasa mimi afadhali niendelee tu na dhambi zangu. Lakini Allah hayuko hivyo. Fanya dhambi alafu ukatubu ukweli kabisa, ya Rabbi, mimi nimekosea katika jambo hili, naomba ya Rabbi nisamehe, sirudii tena. Ukajuta kwa hiyo ulifanya, dhambi ile inafutwa kama vile hukufanya kitu. Kwa hiyo watu wanabeba mizigo mikubwa ya madhambi katika nafsi zao na vitendo vyao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia mlango kwamba lau kama tutafanya tauba, basi yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah anayabadilisha yale maovu yao yanakuwa ni mema. Kwa hiyo usije ukajidanganya bwana kwamba mimi bwana mpaka niache dhambi zote niwe safi kabisa alafu ndio nitaanza kuswali. Hakuna mwanadamu wa aina hiyo. Waliokuwa hivyo ni malaika. Wewe mwanadamu, wewe watakiwa kila unapokosea rudi kwa Mola wako, kila ukikosea rudi kwa Mola wako. Na ndivyo hivyo wanapotofautiana walimwengu katika ulimwengu huu. Yule afanya makosa na yule afanya makosa, lakini huyu na huyu ni tofauti, kwa sababu huyu anajua kuna tauba na anatubu. Wewe hutubu, ni musir, unaendelea na dhambi yako. Kwa hiyo tuacheni madhambi, tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiteleza turudi kwa Allah, lakini ibada ni lazima tuzisimamie kwa kiwango cha 100%. Na ukitetereka katika ibada yako, katika imani yako na itikadi yako, maisha ya hapa ni magumu sana. Watu wameishi katika sehemu hizi maelfu ya miaka, wanasubiri kiyama. Kwa hiyo huyu hatujui ndugu yetu mzee wetu atakaa miaka mingapi hapa, na sisi hatujui tutakaa miaka mingapi kwenye makabri, kwenye kuburi zetu, lakini sote tutaishi katika maisha ya kaburi. Na hii kabri imma ni raudha min riyadhil janna au ni hufratu min hufari niran, ni shimo katika mashimo ya motoni au ni bustani katika bustani za peponi. Wewe mwenyewe ndio unatengeneza maisha yako. Life ya akhira na barzakh unaitengeneza wewe, wewe ndio unayatazama, unatengeneza. Sasa pengine ukaishi duniani maisha yako magumu, mambo hayendi, ukifanya hivi njaa tupu, madeni yamekukabili, na ukija kwenye akhira hapa kwenye kabri ukilazwa hapa ni adhabu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sasa ni jambo gani, maslahi gani uliochagua wewe? Kwa hiyo takiwa ubadilike. Tubadilikeni ndugu zangu katika imani, na watoto na ndugu, bado nafasi ya kumwombea mzee wetu msamaha iko. Watu wamwombee msamaha kwa wingi, watoto wake wapo na wanafahamu mambo ya dini. Unaposujudi muombee baba yako, unapokaa katika tahiyya tashahudi muombee baba yako, waombeeni wazazi wenu. Na ndio siku ya kiyama kuna wazazi watakuja siku ya kiyama wamewekwa katika manabir, mimbari za juu kabisa na makazi yao ya juu. Wataambiwa huyu si fulani, huyu ilikuwa tumeona kwamba hajui kitu, amali zake hamna kitu. Utaambiwa huyu amenufaishwa na amali za watoto wake, kwa sababu ndio ile faida, waladun salih, mtoto mwema. Hivi ni katika vitu vyenye kuwanufaisha watu. Kwa hiyo wewe kuwa mwema kwa baba yako na watoto wako watakuwa wema kwako. Kinyume cha hivyo usije ukamlaumu yeyote isipokuwa nafsi yako. Nimefikisha. Yule ambaye atakuwa amesikia basi fabiha wa neema, Allah tubariki sisi na wao, na wale ambao masikio yao yamekufa wenyewe hawajali wao na mambo yao hawataki kusikia, marejeo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda Allahi tajtami'u al-khusum. Lakini ballaghna fashhadu. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakumullahu khairan. Ulikuwa utaratibu.